Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania, na leo hii kwenye Fresh TV ya mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania tumepiga hatua mpaka Kigoma, na Kigoma tuna mambo mengi huku bwana, ambao sisi Fresh TV tutakuletea, na kikubwa ambacho tutakuletea ni kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunaenda kukuonyesha hewe mdau ambao umesubscribe na umesema familia yangu ni Fresh TV Tanzania. Uko nami ambao nitakuletea hizi habari kutoka huku Kigoma. Wananiita Maka_Tanzania, napatikana hivyo pale Instagram. Unaweza ukatembelea kwenye page yangu na Facebook unapatikana kama Maka Heli, lakini tukushauri tu unaweza ukaenda pia kwenye page zetu za YouTube pale ukasubscribe na kugusa alama turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea huku Kigoma. Mimi nikushauri tu, tuko ndani ya wiki nzima huku Kigoma, kwa hiyo kuna mambo mbalimbali kutoka huku Kigoma utayafahamu. Sasa unajua tuko barabara ya wapi sasa hivi hapa? Hapa tuko barabara ya Maktaba ambayo inapatikana hapa Kigoma, na hii barabara ina vitu tofauti kidogo ambavyo mimi naweza nikakueleza wewe mdau wa Fresh TV ambao sasa hivi umechukua time yako na kunisikiliza. Hapo sasa hivi umeona mchana huu pako kweupe kabisa na magari yanaendelea kufanya movement, pikipiki na raia wengine wakiendelea kupita hapa. Kama tunavyoona kuna meza zimepangwa pembeni mwa hii barabara, lakini ifikapo sasa jioni, naomba unielewe vizuri kidogo, ifikapo jioni hii barabara bwana inafungwa na shughuli za wafanya biashara zinaanza. Sasa hii kidogo imekuwa tofauti na mikoa mingine. Kigoma wameweza kuiweka hii na ikawa bora zaidi kwao, kwa sababu tunaona mataifa wenzetu yaliyoendelea, baadhi ya barabara ikifika jioni zinafungwa na shughuli za wafanyabiashara zikiendelea, lakini Kigoma wameweza hili na kuonyesha barabara ya Maktaba ambayo inapatikana hapa Kigoma ikiendelea na shughuli hizo jioni. Kwa hiyo hii inatuonyesha pia na mikoa mingine ambayo imefanya maendeleo iweze kutoa nafasi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili pia tunaweza tukaliweka huku bwana Kigoma kidogo kuna utofauti. Tunaelewa Dar es Salaam machinga wanapigwaga sana vita na wagambo, lakini kwa huku Kigoma bwana wagambo kama hawana habari sana na wafanyabiashara wadogo wadogo kama hawa, na wanawaacha waendelee kufanya shughuli zao. Kwa hiyo pongezi ziwaendee viongozi mbalimbali wa Kigoma, tukianzia na mkuu wa mkoa na viongozi wengine ambao wanapatikana hapa Kigoma, madc na viongozi mbalimbali ambao wanaendeleza kudumisha gurudumu zima la wananchi wa Kigoma wakiendelea kufanya kazi kwa amani kabisa. Kwa hiyo barabara ya Maktaba ndio hii tunayoiona hapa sasa hivi imefunguliwa, lakini ifikapo jioni tutakuja kuwaonyesha sasa baadaye ikishafungwa sasa wafanyabiashara wakiwa wanafanya kazi zao hapa. Kwa muda huu imefunguliwa na watu wanaendelea kupita, magari yanapita na movement zingine zikiendelea, lakini kupitia Fresh TV tukaona si mbaya tukuonyeshe wewe mdau ambao unachukua time yako na kuweza kutufuatilia sasa hivi kutoka Kigoma, tukikuripotia hili tukio ambalo linapatikana hapa Kigoma peke yake na sio mkoa mwingine yoyote ule. Barabara kufungwa na wafanyabiashara kufanya biashara zao. Yes, kama tulivyoambia hapo awali, kwa tuko Kigoma, na Kigoma tunafahamu ni mji wenye historia mbalimbali na watu wengi wanapatikana hapa Kigoma, lakini kubwa ni historia ya hii barabara ambayo tuliieleza hapo awali kwamba mchana huwa watu wanaendelea na movement zao, magari yanapita hapa na shughuli zingine za mwendo wa miguu ukiendelea, lakini saizi ni jioni kama tunavyoona watu wamekuwa ni wengi sana na shughuli za biashara zimefunga kabisa hii barabara. Kwa hiyo kutumika kwa hii barabara huwa inatumika kuanzia asubuhi mpaka mchana, lakini saizi jioni kama tunavyoona watu wafanya biashara mbalimbali, bodaboda wamepaki hapa na shughuli zingine za biashara zikiendelea. Kama tunavyoona watu ni wengi na hii barabara sasa hivi haitumiki tena kwenye kufanya shughuli za uendeshaji wa magari. Sasa hili ndio tuliokuwa tumekuambia hapo awali kwamba hii barabara ikifika jioni haifanyi tena kazi, yaani magari hayapiti tena hapa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa mkoa wa Kigoma umeweza kufanya jitihada kubwa sana za kuwathamini wafanyabiashara ambao wanafanya shughuli zao ndogo ndogo hapa na shughuli zingine za kutafuta 200 300. Kwa hiyo hii inatuonyesha kabisa kwamba Kigoma imeweza kuvunja record kwa sababu mikoa mingi sana, Dar es Salaam haijawahi kufanya hiki, Arusha haijawahi kufanya hivi, wala Mwanza. Ni hapa tu Kigoma ndio unaweza kupata barabara kufungwa na shughuli za wafanyabiashara kuendelea. Lakini mimi nilikuwa nataka nipate maoni au mawazo ya watu wachache ambao wako hapa Kigoma, niweze kuzungumza nao juu ya hiki ambacho sisi kwetu tumeona ni habari tosha kabisa kukufikishia hewe mdau wa Fresh TV ambao sasa hivi unatutazama na kutufuatilia kutoka hapa Kigoma. Tumekwambia bado tuko Kigoma na kila kitu kinachoendelea hapa Kigoma sisi tunakuletea Moja kwa moja. Lakini kikubwa kuna wafanyabiashara wadogo wadogo kama tunavyomwona hapa brother. Brother, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani? Hebu sogea, angalia pale kwenye kamera. Unaitwa nani brother?
Naitwa James Cloud yani.
Brother James, hebu tuambie, hii imetuwekea rekodi kubwa sana. Hakuna mkoa wote Tanzania barabara yake ya upitaji wa magari kama hivi kufungwa, ni hapa tu Kigoma. Kwa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kigoma, kwa hichi kitendo cha serikali kutoa barabara na kuweza kufanya biashara zenu, mnakizungumziaje?
Da, hilo liko sawa mwanangu. Sema tu kwa sababu kama sisi hapa wauza biashara, kwa sababu nakuta kuna Warundi wengi hapa, unaweza ukakuta wakija kukamata sasa wanakuja kama wote, unakuta watu wa sisi kama sisi wa Tanzania hatuuzi sawa, umeona? Kwa sababu wengine Warundi, kwa sababu ndo wanasababisha usalama usiwe sawa yani.
Hapa kuna wauni muda gani sasa? Muda gani kunakuwa na wauni?
Da, kuna kama mida saa 5 hivi yani.
Usiku. Kunakuwa na wauni wengi sana.
Unakuwa wanuni wapo yani kama kawa.
Na wanatokea wapi hao wauni ambao wanakuja kufanya hizo shida?
Mazingira hayo tu hivi.
Okay. Na hili limeshatokea mara ngapi labda?
Kama mara moja tu vile.
Ishawahi kutokea mara moja. Lakini likafanywa shughuli na likawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena hiyo shida.
Hamna tena.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana brother wangu.
Baridi.
Asante sana. Kama tulivyoambia bwana, hayo ni maoni ya kijana ambaye naye ni mfanyabiashara mdogo mdogo kutoka hapa Kigoma, akisema kwamba hapo awali kulikuwa na shida ya vibaka ambao walikuwa wanaingia hapa na kuweza kufanya njia ambazo kidogo serikali iliamua kutumia nguvu yake na kuja kukamata baadhi ya watu ambao walikuwa wanavunja amani ya wateja ambao walikuwa wanafika hapa. Lakini kikubwa kama nilivyowaambia kwamba kuna bodaboda nyingi hapa nazo zikiendelea kufanya movement za biashara zake. Tuko na brother hapa, naye ni bodaboda hapa. Mambo vipi?
Fresh, mzima kabisa.
Mzima? Angalia kamera, unaitwa nani?
Naitwa Alfani.
Unaitwa brother Alfani. Una muda gani kwenye hii kazi yako ya bodaboda?
Takriban miaka 3.
Miaka 3. Okay bwana, sisi kilichotuleta hapa ni hii barabara.
Sawa.
Hii barabara katika mikoa yote Tanzania ni Kigoma peke yake ndo barabara yake huwa inafungwa jioni na watu kufanya biashara zao.
Sawa.
Lakini mikoa yote Tanzania hakuna kitu kama hichi kilichofanyika. Kwa wewe kama mkazi wa Kigoma na mdau ambao sasa hivi unafanya kazi yako ya bodaboda, hili tukio ambao serikali yenu imeamua kusema bwana hii barabara itumieni, unazungumza nini kwenye hilo?
Sawa. Mimi nafikiri ni hilo swala ni binafsi kwa serikali wenyewe. Pengine wameangalia wakaona ni sehemu sahihi kwa kuacha hapa watu wafanye biashara. Kwa sababu kwa sasa Kigoma hatujawa na soko maalum la kufanyia biashara. Masoko ni mengi yamezagaazagaa ovyo. Kwa hiyo hilo ni swala binafsi la serikali, wameona hilo waliachie hapa tu.
Mna muda gani mmekosa soko maalum la kufanya biashara kama hizi?
Nafikiri nitangia soko kuu la Mwanga Sokoni kuvunjwa, sina kumbukumbu ni muda gani, ila miaka 2 inaweza ikafika. Hamna soko sababu ukiangalia barabara kubwa zote unakuta maframe kibao yamekaa ovyo ovyo. Yaani Kigoma hatujawa na, ndio maana inakuja kuwa changamoto kubwa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamekuwa na changamoto ya kufanya biashara kwa sababu wateja wanakuwa hawana soko la kwenda kununulia bidhaa zao kwa pamoja. Leo yuko hapa, leo yuko hapa hivyo.
Kwa hiyo kwa kuwekwa hapa kidogo kumeleta unafuu au unahisi kuna shida yoyote ambayo inaendelea?
Kwa hapa mimi nafikiri kwa upande mmoja au mwingine unafuu upo, lakini pia kumekuja kuwa na changamoto kwa sababu ya changamoto ya barabara zetu hizi. Kama unavyoona jamu hapa ni kubwa na ndio barabara kubwa hii ya Kigoma. Usafiri unapita, unaenda unarudi. Kwa changamoto ipo pia. Kwa sababu sio mara moja ajali zinatokea hapa.
Sio mara moja ajali zinatokea.
Hapa kwa sababu ya jamu la bodaboda na magari yanayopita makubwa.
Sawa, maoni yako wewe au ushauri kwa upande wa serikali ni yapi?
Ndio. Ndio. Maoni yangu mimi, serikali ingeangalia sehemu maalum na special kwa ajili ya kuweka soko kama hili, sio kuacha hapa barabarani kama hivi, kwa sababu ndio watu tunapata faida kwa watu kununua bidhaa karibu na majumbani kwetu, lakini pia tunapata changamoto ya barabarani. Hapa ni barabarani, yanapita magari tofauti tofauti, vitu vingi vinapita, tunagongwa sana, wengine tunagonga, inatokea kwa sababu changamoto, watu ni wengi sana kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo serikali ingeangalia ikatenga sehemu maalum kwa ajili ya soko.
Umesema unaitwa brother nani?
Alfani.
Brother Alfani, mimi nashukuru sana. Nadhani tutarudi na wewe next time, au sio? Bado tuko sana hapa.
Asante. Pamoja pamoja.
Sawa, kama nilivyowaambia tuko na brother Alfani na yeye ametoa maoni yake mbalimbali kuhusiana na hili soko ambalo linapatikana hapa. Kama tunavyoona unaitwa Maktaba. Hii inaitwa barabara ya Maktaba ambayo inapatikana hapa Kigoma, lakini brother ametoa maoni yake kwamba kukosekana kwa soko kwa hapa Kigoma Ndiyo serikali imeamua kutoa hii nafasi wananchi waweze kufanya biashara, lakini kikubwa ambacho mimi naweza nikasema love kubwa wana Kigoma, mimi naishukuru sana kutoka kwenu, na bado tuko Kigoma. Tuendelee tu kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV Tanzania.